Ya uongozi wa kati mkupuo wa saba katika chuo cha uongozi cha JKU Dunga amesema ushirikiano wa vikosi hivyo unawahakikishia wananchi kuwa maisha yao yapo katika hali ya usalama na kuendelea vyema na shughuli zao za kimaendeleo.
Mshikamano na mashirikiano haya yaliyoonyeshwa wakati ukiendesha kozi hii yaendelee hata nje ya kozi hii. Sote jukumu letu ni kulinda amani, utulivu, kulinda utu na uhuru wa nchi yetu. Tushirikiane katika kulilinda na kulitekeleza hilo bila mgongano wa aina yoyote.
Aidha, Mheshimiwa Masoud amepongeza jitihada za mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanali Makame Abdalla Daima kwa kukijengea uwezo kikosi hicho na kuwa askari makini wanaotekeleza majukumu yao kwa uweledi mkubwa.
Ni imani yetu mafunzo haya yatakwenda kuwajenga kuwa wafanisi zaidi, kuwa wajibikaji zaidi, kuwa washauri bora ndani ya jeshi, lakini pia kwenda kutumia ujuzi tulioupata kwa ajili ya misingi ya chombo hiki.
Naye mkufunzi mkuu wa mafunzo hayo Captain Kona Shaame amesema mafunzo hayo yamewajengea uelewa wahitimu hao kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Mafunzo haya yaliendeshwa kwa madhumuni ya kuwafanya kuwa viongozi bora, kitu ambacho walikuwa na uelewa mdogo kabla kupitia mafunzo haya.
Katika risala ya wahitimu iliyosomwa na Ali Othman Haji, wameahidi kuunga mkono jitihada za serikali kupinga rushwa, ubadhirifu na vitendo vya udhalilishaji.
Tunaahidi kuunga mkono jitihada za serikali katika kulinda na kudumisha amani ya nchi.
Kozi hiyo ya miezi mitatu ya uongozi wa kati mkupuo wa saba mwaka 2021 imeshirikisha jumla ya askari 274 wakiwemo wanawake 90 na wanaume 184. Mimi ni Usi Musa.